Toni Nguru. Afande, mahabusu walioko lock up sasa wanaume ni 29, wanawake ni watatu. Askari walioko CRO au charge room CRO watatu. Karibu afande.
Ni akina mama mna shida gani? Njoni hapa. Mna shida gani nyinyi? Eh? Na mjeruhi. Na wewe? Na wewe? Eh? Au huyo bosi? Mahabusu kwa wapi? Lengo la ziara yangu ni kwamba mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nalazimika kupita kwenye vituo mbalimbali vya polisi hapa nchini kukagua na kuona ufanisi wa namna ambavyo jeshi la polisi wanatoa huduma kwa wananchi. Lakini pia ni kuja kuona wananchi ambao nawakuta vituoni, kuwasikiliza changamoto ambazo wanakutana nazo katika kupata huduma vituoni. Lakini tatu, nimewahi kusema kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kupitia ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 4 ni kwamba tuna changamoto ya kupambana na umaskini. Lakini pili, tuna changamoto ya kupambana na tatizo la ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano lazima ihakikishe kwamba wananchi wanapambana na umaskini, lazima ihakikishe wananchi wanapambana na tatizo la ajira. Sasa kuna kundi kubwa la vijana wetu ambao wameamua kupambana na tatizo la umaskini na tatizo la ajira, wakaamua kujiajiri kwenye alimaarufu tunaita bodaboda. Imekuwa ni sekta kubwa. Sasa kulikuwa na malalamiko mpaka malalamiko yakaingia bungeni kwamba vijana wa bodaboda wanaonewa sana, wanakamatwa ovyo, wananyang'anywa pikipiki zao. Kwa hiyo mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nikatoa agizo, kauli ya serikali kwamba ili vijana wetu hawa waweze kweli kujiajiri na kupambana na umaskini, nikaainisha makundi matatu tu ya bodaboda ambazo zinatakiwa kukamatwa na kuwekwa kwenye kituo cha polisi, kwamba kundi la kwanza iwe ni bodaboda ambayo imehusika kwenye uhalifu, lakini pili inahusu bodaboda za aina mbili kwenye kundi la pili. Moja, bodaboda ambayo imehusika kwenye ajali, lakini pia bodaboda ambayo ilikuwa imeibiwa sasa ikakamatwa ni kielelezo na yenyewe itakuwa kituoni. Lakini kundi la tatu ni bodaboda ambayo imeokotwa, imetelekezwa, imeokotwa na jeshi la polisi wanalinda mali za raia, na yenyewe wataikamata na kuiweka kituoni. Kwa hiyo nikaelekeza kwamba bodaboda ambayo haiko kwenye makundi hayo niliyoyaainisha itakamatwa kwa makosa ya usalama barabarani, kwa sababu lazima wafuate sheria. Wanaweza kukamatwa kwa kosa la kupakia mshikaki, wanaweza wakakamatwa kwa kosa la kutovaa kofia ngumu tunaita helmet, wanaweza wakakamatwa kwa kosa jingine lolote la usalama barabarani. Nikaelekeza kama tunavyofanya kwenye magari, bodaboda huyo apewe siku 7 kama askari ameamua kumpiga faini, kama ameona huyu simpi adhabu ya kumuonya akaamua mpige faini, basi atachukua kumbukumbu zake atalipa ndani ya siku 7. Kwa hiyo agizo hili baada ya kulitoa, nikawaambia jeshi la polisi Tanzania vituo vyote kwamba wakati wowote kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 6, na leo tuna tarehe 23, mimi Watanzania mmezoea kuniita ninja. Kwa hiyo nikawaambia wajiandae wakati wowote ninja anaweza akaibukia kituo chochote cha polisi hapa Tanzania, ili kuona moja agizo hili la bodaboda linavyotekelezwa, lakini pia kuona utoaji wa dhamana Namna ambavyo agizo hilo nilishawahi kulitoa unavyotekelezwa. Sasa leo nimekuja kituo hiki cha Gogoni, ni kituo cha polisi wilaya ya Kimara, ili niweze kuona sasa, ndo nimejitokeza hapa niweze kuona sasa maagizo haya yanavyotekelezwa. Sasa nimekuta nini hapa Gogoni, kituo cha polisi cha kiwilaya ya Kimara. Nikianza na agizo hilo la bodaboda, ni kweli nimekuta zipo bodaboda nyingi hapa kituoni, na bodaboda hizi nimepita nimekagua bodaboda moja baada ya nyingine na kuona inahusika nini kuwepo hapa kituoni. Nimejiridhisha kwamba bodaboda nilizoziona hapa zipo zinazohusika na ajali, zipo zingine ambazo zimeibiwa ni vielelezo nimeziona, zingine nimeona kabisa zina lebo ya kuokotwa, na zingine zimehusika kwenye matukio. Sikuona bodaboda ambayo iko nje ya makundi niliyoyasema. Kwa hiyo katika agizo hilo nilipongeze jeshi la polisi kupitia mkuu wao wa jeshi la polisi Simon Sirro kwamba agizo hilo naona linatekelezwa. Sasa nitoe wito kwa bodaboda waendelee kuzingatia kufuata sheria za usalama barabarani, na pale ambapo bodaboda atakamatwa na kupelekwa kituoni nje ya makundi yale niliyoyasema, bodaboda huyo ana haki ya kutoa taarifa kwa viongozi wa vituo vya polisi na wizarani. Kwa hiyo hapo nalipongeza jeshi la polisi kwamba sasa kwa kweli kuhakikisha vijana hawa wanajiajiri, vijana hawa ambao ilani ya CCM tumesema wapambane na umaskini, agizo hilo linatekelezwa. Kama kuna kituo chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao bado sikio la kufa lisikii dawa, wanipe tu taarifa wakati wowote, ninja nitaibukia kwenye hicho kituo cha polisi. Lakini la pili ni kwamba kumekuwa na malalamiko kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vituo vya polisi ambavyo vinakaa na watuhumiwa kwa muda mrefu bila kuwafikisha mahakamani. Na kituo hiki cha Gogoni katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika taarifa nilizokuwa nazo, ndo kituo ambacho kilikuwa kinaongoza katika taarifa kwamba kinawashikilia watuhumiwa na kukaa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye kituo hiki, kweli nimekutana na mahabusu, wako mahabusu 32 jumla yao, lakini pia nimekutana na mahabusu 11 kwenye kituo hiki cha polisi cha Gogoni. Watuhumiwa hao 11 wanahusika na kesi za mauaji, lakini nilivyowahoji wengine wamekaa magereza miaka 7, kwa magereza miaka 7, na baada ya miaka 7 kukaa magereza, sasa mahakama imewarudisha kwenye vituo vya polisi kwa kufuta kesi zao. Sasa nimewakuta Gogoni hapa wana miezi 6 wako kwenye kituo cha polisi. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, hii sio sawasawa. Nimeongea na uongozi hapa wa polisi wilaya, wamenieleza kwa nini mahabusu hawa wako hapa. Kwa hiyo kuna changamoto baina ya idara ya mahakama, baina ya jeshi la polisi na baina ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, kwamba wako hapa muda wote huo kwa sababu majarada yao sasa polisi walishayapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka, ni muda mrefu sana. Hili nimelichukua kama wizara kwamba sisi kama wizara sasa lazima tukae ili tuweze kutatua tatizo hili. Lakini liko tatizo ambalo ni la mawasiliano, kwa sababu mimi kama waziri kutokuwa na taarifa ya kuwepo kwa jambo kubwa kama hili la watu wanakaa kwenye vituo vya polisi badala ya mahakama kuwakomiti magereza kwa sababu wamefikishwa mahakamani, ni jambo nimeliona si la kawaida, ni jambo jipya. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana lazima tuhakikishe kwamba tunatatua tatizo hili. Kwa hiyo nimewahakikishia mahabusu kwamba, sababu kuna wengine walikuwa wanasema sasa hata kula hawataki, Nimewaasa na kuwaomba kwamba jambo hili litafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Lakini pia nimeangalia utoaji wa dhamana katika makosa mbalimbali. Nimeona kuna mahabusu ambao wanakaa muda mrefu kwenye vituo vya polisi kama hapa Gogoni, lakini wote nimewahoji sababu za kukaa muda mrefu kwenye kituo hiki cha polisi ni kwamba hawana watu wa kuja kuwadhamini, hawana ndugu au ndugu wanao lakini hawajitokezi kuja kuwachukulia dhamana. Lakini pia nimepata mahabusu ambao kwamba amewekwa ndani, anaambiwa wewe sasa utakaa mpaka Jumatatu. Nimepata maelezo kwa mkuu wa kituo ambayo mimi binafsi hayakuniridhisha. Kwa hiyo nimemwelekeza mkuu wa kituo cha polisi kwamba nilishasema kwamba kauli ya kusema huyu akae ndani mpaka Jumatatu, kauli hiyo nilishaikataa kama waziri. Dhamana ni muda wote, nilishasema iwe ni Jumatatu mpaka Jumapili, iwe ni sikukuu, iwe mvua, iwe jua, iwe usiku, iwe mchana, kwa sababu na sisi tunatoa huduma katika nyakati zote hizo. Kwa hiyo kauli hizo ndani ya jeshi la polisi nisingependa kuendelea kuzisikia. Wawe mahabusu kwa sababu za kutokidhi vigezo vya kupata dhamana, na sio kigezo cha kutopata dhamana kwamba wewe mpaka Jumatatu kwa sababu leo ni weekend. Kwa hiyo nimemwelekeza mkuu wa kituo cha polisi kama wadhamini wa mtu huyo wapo, pamoja na kwamba kesho ndiyo Jumatatu ambayo walikuwa wanasubiri atoke, huyo mtu aweze kudhaminiwa na atoke, wamwambie siku wanayomhitaji, kama ni kesho au siku nyingine, ataweza kuja kwenye kituo cha polisi. Lakini pia niendelee kusisitiza maelezo ambayo niliyatoa siku ile ya wakimbizi duniani, kwa maana ya tarehe 20 mwezi huu mwaka 2019, ambapo Watanzania walikuwa wanataka kujua, sisi kama serikali tulitoa maelezo, Inspekta Jenerali wa Polisi alitoa maelezo juu ya kuwepo kwa tahadhari ya masuala haya ya ugaidi. Bado kuna wananchi wa Tanzania wanaulizia jambo hili, wengine wanataka kuonyesha bado kuna wasiwasi. Mimi nimeishawaambia Watanzania kama kuna nyakati serikali iliyoko madarakani na hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipowaahidi wa Tanzania kwamba nchi hii itaendelea kuwa na amani na usalama wa hali ya juu na serikali yake italinda maisha ya watu na mali zao. Nchi hii mikononi mwa Dr. John Pombe Magufuli, nchi hii iko salama, nchi hii ina amani. Jemadari huyu anahakikisha wananchi waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida za kupambana na maisha yao bila kuwa na hofu yoyote. Na kama kuna mwananchi au Mtanzania ama kupitia mtandao wowote wa kijamii au kupitia mdomo wake au chombo kingine chochote bado anaendelea kuwatisha na kuwatia hofu wa Tanzania, nimeishaelekeza jeshi la polisi watu hao wasakwe mahali popote walipo, wakamatwe, kwa sababu wanalenga kujenga taharuki miongoni mwa wananchi, taharuki zisizo na sababu. Na malengo ya taharuki zao bahati nzuri tunayajua. Kwa hiyo tutapambana nao. Hatuwezi kubali mwananchi au mtu yeyote anakaa mahara na kasimu kake au kwenye kompyuta au na mdomo wake, kwa sababu tu mdomo wake hautozwi vati, anaweza akabwabwaja lolote lile kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Desemba. Tumesema watu hao hatuwezi kunyamaza, lazima tupambane nao mahali popote walipo. Kwa hiyo Watanzania, nchi yenu hii ambayo imenoga, nchi ya mnogo, nyinyi endeleeni tu, kila mmoja kujinafasi, kila mmoja kushughulika na maisha, kwa sababu nchi yenu iko salama na ina amani. Asanteni sana.
Pengine.